Tunaendelea na ujumbe wetu na leo tutakwenda kumalizia ujumbe ambao una kichwa kinachosema kusafisha hekalu la Mungu ambalo ndilo mimi, yani ambalo ndilo wewe. Na tulipoanza ujumbe huu Jumapili ya juzi, tulianza na kwa habari ya kusafisha hekalu. Nilizungumza ile Jumapili ya kwanza kwamba usafi ni jambo la kawaida kabisa katika maisha ya mwanadamu. Kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kukubali kuwa mchafu. Amen. Atahakikisha kwamba siku zote maisha yake ni safi. Lakini pia nikasema ndivyo ilivyo kwa mambo ya rohoni, kwamba mtu ambaye yuko vizuri rohoni na yeye hatakubali kukaakaa na mambo ya uchafu uchafu. Aliye na ufahamu wa kutosha wa kiroho atahakikisha kwamba yuko safi rohoni. Kwa hiyo tukawa tumezungumza kwamba swala hili la usafi wa kiroho ni swala ambalo ni kila mtu lazima awajibike. Sasa leo nataka tujifunze kipengele kinasema jinsi pepo wachafu wanavyoweza kuingia ndani ya Mkristo na kuchafua hekalu. Kwa hiyo kwenye sehemu hii leo tunataka tuangazie kwa sehemu jinsi ambavyo pepo mchafu anaweza kuingia ndani ya Mkristo na kuchafua hekalu la Mungu ambalo ndio huyo Mkristo mwenyewe. Sasa ziko njia nyingi ambazo pepo mchafu anaweza kuingia na kuchafua hekalu. Kwa muktadha wa ujumbe huu tutaangalia makundi matatu ambayo tunaweza kusema ni milango mitatu ya dhambi ambazo kwa kawaida zinachafua hekalu la Mungu. Kupitia makundi hayo matatu, roho wachafu wanaweza kuingia ndani ya Mkristo na kulichafua hekalu. Yaani hayo makundi matatu ni dhambi ambazo zinampa adui nafasi kuingia na kuchafua hekalu. Mtakumbuka wakati tunajifunza kitabu cha Ezekieli sura ile ya 8, ndani ya hekalu kule kulikuwa na sanamu. Ndani ya hekalu kule kulikuwa na wadudu. Ndani ya hekalu kulikuwa na picha ya wadudu, mange nini na nini wamechora kwenye ukuta. Ile hekalu tulisoma sana, tulijifunza sana siku ile. Lakini ndani ya ile hekalu tuliona kuna wanawake walikuwa wanamlilia Tamuzi, lakini wako ndani ya hekalu. Yaani walikuwa wanaabudu mungu mwingine anaitwa Tamuzi, lakini wako ndani ya hekalu. Ndani ya hekalu tuliona kwamba na makuhani na wenyewe wako wamelipa hekalu kisogo, wanaangalia jua, wanaabudu jua, lakini ndani ya hekalu. Kwa hiyo tulisema hii inawezekanaje? Hii isingewezekana kama kusingekuwa na roho wachafu ndani ya hao watu. Amen. Ndio nikasema kwamba pepo mchafu anapoingia ndani ya mtu ataathiri hali ya ibada ya mtu, ataathiri hali ya maombi ya mtu. Roho mchafu anapokaa ndani yako atabadilisha mwelekeo wa ibada, nilizungumza siku ile, atabadilisha mwelekeo wa maombi, nilizungumza Jumapili iliyopita tulipojifunza Ezekieli sura ya 8. Waombaji badala ya kuomba Mungu wanaomba jua, wanamlilia Tamuzi, lakini shida ilianzia ndani yao. Sanamu zilipokaa kwenye mioyo yao zikabadilisha mwelekeo wa ibada, na hakuna sanamu ambayo nyuma yake hakuna roho. Nilizungumza kwa kina Jumapili iliyopita. Kwa unapoangalia maisha yako ya maombi, unapoangalia maisha yako ya ibada, kama ni dhaifu ujue iko shida ya kiroho ya roho wachafu. Unapoangalia maisha yako ya maombi, maisha yako ya ibada, kama ni dhaifu ujue iko shida ya roho wachafu wanaopinga ibada, iko shida ya sanamu ndani ya moyo wako ambayo Mungu hajachukua nafasi ya kwanza, vingine ndio vimechukua nafasi gani ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tuangalie kundi matatu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la kwanza, dhambi za kurithi. Hili ni kundi la kwanza la dhambi za kurithi. Ni kundi ambalo pepo wachafu wanaweza kumwingia mtu kupitia eneo hili, kupitia kundi hili la kwanza la dhambi za kurithi. Utangulizi wa kipengele hiki, fungua kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 29. Biblia inasema, siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali na meno ya watoto wao yametiwa ganzi. Bwana Yesu asifiwe. Maombolezo 5 mstari wa 7, Biblia inasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Sasa mistari hiyo miwili ukiisoma unaweza kuona kwamba kuna namna watoto wanaathirika na mambo aliyofanya baba, kuna namna watoto wanaathirika na mambo waliofanya wazazi, kuna namna watoto wanaathirika na mambo waliofanya mababu. Kuna athari ambazo watoto wanahusika nazo kwa sababu ya wazazi walivyoishi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 14:21a, Biblia inasema fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake kwa sababu ya uovu wa baba zao. Fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake kwa sababu ya dhambi za baba zao. Ina maana machinjo, ina maana madhara, ina maana ugumu, ina maana maovu, ina maana chochote ambacho mtoto anaweza kukipata, baba wazazi wanaweza kuwa sababu. Neno baba linawakilisha mzazi, anaweza kuwa mama, anaweza kuwa baba, anaweza kuwa babu, anaweza kuwa bibi. Haleluya. Kwa anasema fanyeni machinjo kwa watoto wao. Hao watoto wanastahili kuchinjwa, lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu ya uovu wa baba zao. Ukitaka kusoma ni sawa tu, wachinjwe ili wasije wakainuka na kutamalaki nchi na kujaza uso wa ulimwengu. Kwa hiyo kuto kuinuka kwa mtoto kunaweza kuwa ni sababu ya baba alivyoishi. Wachinje wasije wakainuka. Kukaa katika maisha ya chini, kukaa katika maisha ya migandamizo, kukaa katika maisha ya uduni, yaweza kuwa sababu mojawapo ni baba, sababu mojawapo ni wazazi. Wafanyeni machinjo kwa ajili ya watoto wao, fanyeni machinjo kwa watoto wao kwa sababu ya uovu wa baba zao, au watoto wasije wakainuka, au watoto wasije wakafanikiwa, au watoto wasije wakatamalaki. Fanyeni machinjo kwa sababu ya uovu wa baba zao. Mtumishi wa Mungu, eneo hili la dhambi ya kurithi ni mlango mpana sana wa nguvu za giza kutembea katika ukoo, kutembea katika familia, kutesa watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tujifunze sasa kwa kina baada ya utangulizi huo kwenye kipengele hiki. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 7, halafu baadaye tutaruka tutasoma wa 10 hadi wa 15. Biblia inasema Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa ufanyeje? Shinde. Bwana asifiwe sana. Hivi ukitulia unajifunza nini pale? Unaona nini hapa kwenye mistari hiyo michache? Cha kwanza mimi ninakiona ni wazazi waliofundisha watoto wao uchamungu. Anisikia? Kina Kaini hawa na kina Habili wasingejua kumtolea Bwana sadaka kama Adam na Hawa hawajawafundisha habari ya Bwana. Amen. Kwa ninaona ni wazazi ambao walitrain watoto wao, walifundisha watoto wao njia za Bwana. Unajua kwa nini nasema hivyo? Hili neno linaposema kwamba Bwana akaitakabali sadaka ya Abeli ama Habili, lakini hakuitakabali sadaka ya Kaini, manake kulikuwa na namna ya mafunzo ambayo walifundishwa hawa jinsi gani sadaka inaweza kukubaliwa mbele za Bwana. Mtoto mmoja alipokea mafundisho, mtoto wa pili hakupokea mafundisho. Nachopenda mimi kuamini ni hivi, wakati wanafundishwa hawa njia za Bwana, ninaamini kabisa wakamwambia, unajua sisi tulitenda dhambi, tulikula matunda ya mti ambao Mungu alitukataza tusile, tukajikuta tuko uchi. Lakini tulivyokuwa uchi, Mungu huyu jamani, we Kaini, we Abeli, acha. Huyu Mungu akaja akachinja mnyama. Alivyochinja mnyama Bwana, unajua damu ikamwagika, alafu Bwana ile ngozi akatuvika Bwana. Abeli akasema, damu, bila shaka damu ni sadaka ambayo Mungu anapenda. Amen. Na kufundisha dhambi za kurithi. Sawa sawa, usije ukatoka ukaenda mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Abeli alitembea kwenye hatua ambazo alisimuliwa Mungu alivyofanya, akasema, sina mimi nina kondoo ninafuga na mbuzi sijui na kitu gani hivi, nikichinja nikampelekea Bwana sehemu zilizonona, je, hivi Mungu hatapenda kama mwenyewe alichinja mnyama akavika babangu na mamangu? Bwana asifiwe. Sasa mtoto huyu mwingine Kaini, amen, wote alijua kwamba kuna mnyama alichinjwa pale, baba na mama wakavikwa nguo, lakini alijua pia kwamba hawa jamaa walikula matunda, si ndio? Bwana asifiwe sana.
Walikula matunda ambayo Mungu alikuwa amekataza. Matunda haya si yalikuwa yameota kwenye ardhi Bwana? Hivi na mimi nikichukua mahindi yangu, nikichukua ngano yangu, nikichukua mchele wangu, si kwenye ardhi ile ambayo walipata matunda, hivi na mimi nikipeleka kwani inakuaje? Sasa mimi sinalima mahindi Bwana. Yote ametoka kwenye mti, tunda lile lilitoka kwenye ardhi na mahindi yangu haya je? Kiki kiki. Bwana, malimbuko haya. Biblia anasema mimi sikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa najiuliza, hivi ni kwa sababu Mungu hapendi sadaka ya mazao au kwa sababu gani? Ninaamini ni kutokana na teaching, kutokana na mafundisho, kutokana na maelekezo ambayo alielekezwa huyu hakwenda nayo. Si kwa sababu Mungu hapendi sadaka ya mazao, isipokuwa ni yale mafundisho ambayo alikuwa amefundisha huyu mmoja hakuyatii. Alisema wewe mama, kwanza ulikula tunda lililotoka kwani na mimi napeleka mahindi hayo hayo, hata kama sikujui tunda gani, lakini si yote ni ardhi hiyo hiyo bwana, na mimi napeleka. Wewe ulikula matunda alafu baba naye akamega akala hivyo hivyo. Sasa na mimi kwani sinapeleka? Kwani si mlikula mbona bado mpo? Akapeleka. Sasa sikiliza. Tunapoangalia hicho kitu, tunaona mmoja anakubaliwa, mwingine anafanyaje? Anakataliwa. Mstari wa 10 mpaka ule wa 15 Biblia inasema hivi, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa nchi, uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Najiuliza, kwa nini Kaini anatembea na alama? Na hii alama ilikuwa ni alama gani? Kwa nini Kaini anatembea na alama? Ninaamini ilikuwa ni alama ya kwamba huyu mtu ana laana, anatembea na laana. Anatembea na laana kwa sababu ya dhambi ya baba yake na mama yake Adam. Manake bila ya dhambi ya Adam na Hawa kutokutii agizo la Mungu, manake wasingelaaniwa, huyu mtoto asingelaaniwa. Manake kama asingelaaniwa hata Abeli asingeuawa. Manake wazazi hawa Adam na Hawa, dhambi yao waliofanya imeleta madhara kwa kizazi chao cha kwanza, Kaini na Adam, Kaini na Abeli. Kaini akatembea na laana, lakini Abeli akapoteza maisha kwa sababu ya dhambi imekwenda kwa watoto, madhara yake yamekwenda kwa watoto. Abeli kafa, Kaini anaishi na laana, dhambi ya wazazi. Adam na Hawa wasingetenda ile dhambi, Kaini asingekaa katika laana. Lakini Kaini amekaa katika laana kwa sababu ya dhambi ambayo walifanya hao wazazi. Na si hivyo tu, Abeli naye amekufa kwa sababu ya dhambi walizofanya wazazi. Moyo wa Kaini uliingia ghadhabu kwa sababu ameona sadaka yake haikukubaliwa. Kwa nini haijakubaliwa? Kwa sababu hajafanya vizuri, na kwa ile ghadhabu akaamua kummaliza ndugu yake. Laana, amen, ya damu, lakini kupoteza maisha, hiyo imeingia kwenye familia ya Adamu na Hawa kwa sababu ya dhambi yao wenyewe. Dhambi wanazofanya watoto, dhambi wanazofanya wazazi zinaweza kuleta madhara kwa nani? Kwa mtoto. Kwa Kaini ameishi na laana, ameishi na dhambi, ameishi na mateso kwa sababu ya dhambi ya nani? Ya baba na mama. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanajiteteaga, wanasema Adam kaonewa, aliyekula mbona ni Hawa? Hawa si ndio amekula, si ndio? Adam yeye aletewa tu, kwani ndio kachuma? Yeye kapewa tu na mpenzi wake. Sasa amkatalie. Soma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 14. Biblia inasema hivi, wala Adam hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Adam hakudanganywa, ila mwanamke ndio alidanganywa. Kudanganywa ni kosa. Kudanganywa ni kosa. Si nimedanganywa? Lakini huyo ambaye hakudanganywa, si ndio? Yeye anakuja anapewa bila kudanganywa. Anajua ni tunda ambalo tumekatazwa. Hajadanganywa na nyoka Adam. Hawa alidanganywa, Adam hakudanganywa. Anaposema Adam hakudanganywa ila Hawa alidanganywa, ninaamini Biblia inatutofautishia hawa watu wawili macho ya kimungu.
Walikuwaje? Maana Adam alidanganywa, Adam hakudanganywa koma, ila Hawa alidanganywa. Lakini Adam kala bila kudanganywa. Nani ana makosa? Hawa alidanganywa, si ndio? Adam hakudanganywa, lakini akala. Maanake amekula akiwa anajua anafanya nini. Amechagua kabisa waziwazi, hakuna kudanganywa, wala hakulewa, wala hakufanya nini, wala hakuingizwa fiksi, hakudanganywa. Amejua anachokifanya kabisa kabisa, ameelewa anafanya kitu gani. Wanaume. Haleluya. Amekubaliana kabisa kufanya kosa pasipo kudanganywa, akiwa na akili zake timamu, akiwa na ufahamu mzuri kabisa kwamba hiki kitu tulikatazwa. Huyu mwenzake tu yeye kadanganywa, na ameshalimega kidogo, anampelekea kwenye foili. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua mimi wakati najifunza hiki kitu nikasema, he, Mungu tu nisamehe. Bwana asifiwe sana. Adam hakudanganywa, amefanya akiwa na akili zake kabisa, amechagua makusudi kabisa kutokutii. Amen. Ndio maana naambiwa sasa wewe utakoma, kwa jasho utakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakoma kabisa, miiba itakuotea, maana umefanya ukiwa unajua kabisa kabisa. Sasa dhambi yao hiyo hawa wazazi ikaathiri watoto. Kwa Kaini ni mfano wa kwanza kabisa wa kibiblia kuhusu dhambi za wazazi zinavyoweza kuwaweka watoto katika vifungo. Amen.